Nilipotea. Sasa wewe nakutafutia mwezi mzima sikuoni, ulienda wapi?
Baba, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ulisema Bwana, tunaposhindwa tukuite. Ulisema mahali tutakapofika mwisho tukuite Yesu. Angalia Bwana, katika kijiji hiki kunao mambo ambayo yanaendelea, kunao majini ambayo yametawala mahali hapa. Tunakataa, ninakataa kwa jina lako Yesu. Hakuna silaha itakayoinuka itafanyika kuwa kichwa katika familia yetu.
Waenda wapi?
Mimi ndio nafaa nikuulize wewe. Tulipoondoka ulipotelea wapi wewe? Ama ulienda kwa umboi?
Mimi nimekuja hapa kwa mission, si kama wewe uliotekwa na mapenzi.
Haya, tuyaache hayo. Nimeona homeboy na Ajiwa wanazungumzia kuhusu yule pasta. Unajua anataka kutuharibia mambo yetu. Twende huko haraka tuwakomeshe.
Unatafuta nini hapa?
Natafuta msichana fulani hivi kwa Feli.
Hapa hakuna msichana yoyote anayeitwa Feli na hapa hapaishi msichana yoyote.
Lakini kaniambia hapa ni kwao.
Hapa anaishi peke yangu na ndugu yangu, na wala hakuna mwanamke yoyote. Ama wewe ni mwizi?
Ah, ndugu yangu, tusifikiane huko. Tusifikiane. Mimi nilikuwa namtafuta huyo Feli, kama hapa si kwao, basi mimi naomba niende.
Usiwahi kuja hapa siku nyingine hapa kuja kutuharibia amani yetu.
Sawa bro, nimekuelewa.
Wewe mchanganya bana, toka hapa.
Poa bro.
Usiwahi rudi hapa. Watu wengine wanatafuta matatizo. Ama ningemchangamkia. Wewe bro, sirudi hapa tena.
Homeboy. Eh? Pingo wa mapenzi. Selector. Eh? Umesema umepalisi, yani umetulia. Umejikalia mwenyewe. Sasa unafanya nini hapa ndugu yangu? Mimi naona kama yani umechanganyikiwa hivi. Sijui nikushauri vipi, sijui nikuambie maneno gani ndipo unielewe kwamba mimi rafiki yako niko karibu na wewe.
Ajiwa, wewe umekuwa rafiki yangu kwa muda na mambo yote yanayotokea hapa mimi nimekueleza mwanzo hadi mwisho. Sasa sielewi kwa nini unanilaumu ama kwa nini unaendelea kusema mimi ni bingwa mademu. Sasa ona huu mfuko huu sasa. Nimeamua kutoka kijiji hiki.
Eti
afadhali niende mahali nitapata amani ya moyo na ninaweza fanya kazi kwa uhuru kuliko kukaa kwa kijiji. Ni shamba letu, ni nyumba yetu, lakini sina amani, sina uhuru. Kila mara ni kukimbizana na watu wenye hawaeleweki.
Kwani msichana yuko wapi? Niliambia hapa ndio kwao. Ama nidanganya? Mimi kama sielewi. Niliambia hapa ndio kwao, leo nipata mtu mwingine. Sielewi. Sawa.
Yaani unasema kwamba unataka utoke kijijini hapa. Unaenda mjini ama unaenda kwenye kijiji kingine?
Siwezi kutoka kijijini tena niende kijijini. Nitatoka kijijini niende mjini. Hiyo ndio inaitwa kumigrate.
Yaani wewe unatoka kwenye matatizo unakimbia kwenye matatizo, tena matatizo makubwa. Wale ni spirits. Spirit inatembea hata saa hii ukienda Tanzania, ukienda Uganda, ukienda Amerika, wapo. Yaani mwanzo ukitoka hapa pale ndio wanaishi. Manake wanajua kule ni kuzuri, watu wana hela. Sasa wewe ukienda pale watakupiga vizuri. Huna mshauri huko, huna pasta, huna mtu unayemjua. Baba, baki hapa hapa.
Mjini kuna makanisa mengi, si kama hapa kwetu kanisa ni moja tena mbali. Mjini kuna misikiti mingi, si kama huko hakuna hata mmoja. Yaani kwa ufupi, mjini vitu vyote vyapatikana, mapastors, mashehe. So nikifika huko, pasta akishindwa, shehe ataweza. Shehe akishindwa, nabii, apostle, reverend wote wako humo watanisaidia. Sasa hapa tangu nianze kuteseka, nimepata usaidizi gani?
Homeboy, mimi nakwambia tu kweli kabisa. We paki hapa tusuluhishe maneno. Ukienda hapo mjini basi utakuwa uko salama. Na hili ni honyo nakwambia. Ukitoka hapa moja mbili na mguu wako ukienda town, usije kunililia mimi. Mimi nimejaribu juu chini ili uweze kuwa salama wewe, kwa sababu mimi ninapoyajua yale maneno na ninapokumbuka vile pastor alituambia mwanzo. Hey, baba, rudisha begi lako, tushauriane, tumtafute pasta. Hilo ndio shauri langu la mwisho.
Basi nimekuelewa, ila niharakishe na huyo pasta wako, kwa maana chelewa chelewa itaharibu mambo. Sasa lazima tuharakishe, at least nipate msaada bwana.
Ni sawa, lakini ukumbuke matatizo hayakimbiwi, unakabiliana nayo moja baada ya nyingine. Ukishamaliza ukiwa salama, basi utaondoka ndugu yangu.
Sasa wasema utaniletea lini huyo pasta?
Usijali, nikimpata tu nakuletea.
Wacha niregeshe hii bagi ndani, maana mimi nilikuwa nishakata mashauri ya kuenda town. Sasa hii narudi nyumbani nifikirie la kufanya, mambo mengine yaendelee. Lakini na wewe harakisha na mchungaji tafadhali, harakisha na mchungaji, la sivyo utakuja nikosa, hata sitakuaga.
Una wasiwasi sana wewe, enda katulie nyumbani bwana. Mimi ndo nakuletea mchungaji, mimi ndiye namjua, kwani wewe unamjua? Inaonekana matatizo yanakuwa mengi, yani mpaka amechanganyikiwa wewe mwenyewe. Wewe wewe, tulia tulia, tufanye mambo. Hata mimi mwenyewe nitaweza nikaomba, kwani si kuomba tu basi. Hata nimeacha kwenda mahali nilikuwa nataka kwenda.
Nari rangi yangu da manzoni ale, nari rangi yangu da manzoni ale, zoni ale mama, zoni ale, nari rangi yangu da manzoni ale dede. Ah.
Mambo Brenda.
Oh, jambo.
Sijambo. Mwanzo na waza kutoka jana dadangu simuoni. Namtafuta, nimejaribu. Hata simuoni, najaribu kuzunguka zunguka labda nitamuona kwa mboi.
Umejaribu kwenda kwa marafiki zake ukamkosa?
Bado tu sijaenda, na sasa ndo naanza kwenda kumtafuta.
Oh, nikajaribu kuangalia kwa marafiki zake maybe utampata.
Sawa. He, kuna kitu nataka nikwambie, ngoja mwanzo nketi. He, tangu Zaida akutane na homeboy amebadilika sana. Yaani hata ukiongea naye yaani muoni kama yuko sawa.
Sasa shida iko wapi jamani? Hata nashindwa kuelewa. Mwenyewe siku hizi hata nikimuona mwenzangu sishughuliki, maana yeye mwenyewe akiniona anisalimii. Yapita tu kaambia hatujuani mwenzangu. Achana na mambo hayo dada. Mna ubuyu. He. Yaani nakwambia nikikwambia wewe mwenyewe sijui utacheka wala utasema nini. Yaani mwenzako juzi silikuwa napita kule chini mwenyewe naenda kununua vitu vyangu mwenyewe. Ngapatana na kivulana chengine kifupi hivi kimbilikivo. Akaniona nakwambia. Ananiambia dada, dada, simama kidogo ninataka kuongea naye. Nasema hichi kimbilikimo kilitaka kunipeleka. Mimi nikasema acha nisimame. Ambaye nakupenda, sijui nini, sijui nini. Nakwambia mwenzako nilicheka mpaka sikuwa na la kumwambia. We, yani nakwambia maneno ambayo kwa yongea matamu, lakini ukiangalia hicho kimo chake, yani hata akiendani na mimi. Ndipo nikamwambia siku nyingine, maana ningemwambia sikutaki ataona vibaya. Ngakimbia zangu basi nilivyobeta, nilicheka mpaka nikaisha mimi.
Wana usinge mchamba tu.
We, fanya mtuo, naanza kumchamba mtu wenyewe na hata sijui anatokea wapi. Nilimwambia tu haya tutaongea hivyo, katoroka mbio mwenyewe, maana kwa sitaki maneno mengi.
Mpaka kizungu nini alafu ndipo kaenda. Pengine kikiona kitakoma.
Akizoea sasa, itabidi nimchambe dadangu vile umeniambia. Sasa kwa hiyo dada, au mambo ya umbea tuyaache. Na kuona una bagi mgongoni, uenda wapi nalo?
Mimi mwenzako na stress hapa, naona heri nikienda huko mjini kwa shangazi kwenda kuangalia. Labda mama aondoke ende huko.
Oh, haya sawa dada, mimi niko huku tu kijijini na tafuta maisha.
Haya sawa.
Haya. Safari njema, utampata tu usijali. Mtu badala ajitafutie mume ajishindie mwenyewe, Angazana yuenda tafuta msichana mwenzake. Sasa atamfanyia nini msichana mwenzake? Ovyo. Cha mwenyewe mpunge zangu upepo.
Si umesema wako hapa? Walikuwa hapa. Nashangaa siwaoni wameenda wapi.
Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ulisema Bwana, tunaposhindwa tukuite. Ulisema mahali tutakapofika mwisho tukuite Yesu. Angalia Bwana, katika kijiji hiki kunao mambo ambayo yanaendelea, kunao majini ambayo yametawala mahali hapa. Tunakataa, ninakataa kwa jina lako Yesu. Hakuna silaha itakayoinuka itafanyika kuwa kichwa katika familia yetu. Hakuna silaha itakayoinuka katika kijiji hiki itafanikiwa. Oh, shakarabasuka. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna kama wewe. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ulisema Bwana, tunaposhindwa tukuite. Ulisema mahali tutakapofika mwisho tukuite Yesu. Angalia Bwana, katika kijiji hiki kunao mambo ambayo yanaendelea, kunao majini ambayo yametawala mahali hapa. Ninakataa, ninakataa kwa jina lako Yesu. Hakuna silaha itakayoinuka itafanyika kuwa kichwa katika familia yetu.
Poa.
Safi.
Safi kabisa.
Naona wapunga hewa mtu.
Umenionea yule mpenzi wangu?
Sasa mimi ndo natembea naye.
Nimekuuliza.
Hata sijui nikujibu nini. Lakini toka ile jana nikutane naye pale, sijamuona tena mpaka sasa hivi.
Kweli?
Kweli mimi sijamuona.
Unajua nimepita pale kwao, nikampigia, naona simu ni mteja, simu yake haiendi, sasa sijui shida ni nini. Maybe aweza kuwa umemuona.
Hey, mtaja wenyewe au mambo yenu haya yanihusu, nafuata ya kwangu.
Sawa. Acha niendelee kumtafuta, kama hutaki, acha niendelee kumtafuta.
Haya poa, waweza kumtafuta.
Tutaonana baadaye.
Poa. Mwenyewe natulia hapa napunga upepo, mtu haja kuniuliza mpenzi wake. Mimi ndo nakaa naye nambeba mgongoni. Ah, watu wengine kutafuta lawama ajibiwe vibaya waseme wachukiwa.